Kwa Yanga kwa wiki ambacho kimefanya uweze kuwa offensive katika muda wote?
Mimi kawaida yangu, wewe sio mgeni na mimi. Mimi timu yangu huwaga simuogopi mtu. Mimi naandaa timu yangu twende tukacheze mpira. Unaona? Tukacheze mpira, mbinu zizidiane, yoyote afungwe. Lakini mimi sijagi kwa nia ya kuja kupaki basi. Unaona? Sisi twende tunatumia mbinu zetu, twende tukatumia mbinu hizi. Kama zitakwenda kufanya kazi tutapata magoli. Unaona? Kama mpinzani wetu hajaelewa mbinu zetu tutaenda tutamfunga. Lakini kama anashtuka na nani atatusumbua. Kwa hiyo hicho kikubwa, mpira ni burudani. Unaona? Mpira ni burudani.
Historia imekuwa kubwa hii. Yanga anafungwa goli 3 na Kagera ambayo pia mwaka 2008 ndio ilikuwa timu ya mwisho kumfunga Yanga goli nyingi, lakini kwenye uwanja wa kwake. Labda ukitazama kuweka rekodi kama hii kwa upande wako kama coach tena mzawa, mapokeo yake yakoje?
Hii sio rekodi, hii kama Mwenyezi Mungu anageuza, kwa sababu mimi nishatukanwa sana kuhusu kuwa na Simba na wafunga Simba, Yanga wananifunga. Sasa siku nyingine Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe nikikaa peke yangu na kilio changu namlilia, siku nyingine naye anakipokea. Kwa sababu Watanzania wengi sijui akili zetu huwa nusu. Yaani mtu yani ukifunga timu hii ikikufunga wewe timu hii. Sisi wengine hatuna hiyo. Sisi wengine tumecheza mpira lini? Kutoka lini? Waandishi wapo wazoefu hapo wanatujua. Unaona? Sasa tabu siku hizi unajua kazi zinaingiliwa. Siku hizi hata Masai naye mwisho atakuwa kocha, unaona?
Mwalimu, labda
Kocha, so far mchezaji wako Yusuf Mhilu amekuwa kwenye kiwango bora sana tangu kuanza kwa msimu huu, na tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye anawamudu sana kucheza kwenye flanks, lakini umeweza kumfanya kuwa mchezaji wa kipekee kwa kumtoa pembeni na kumsogeza sana kwenye maeneo ya 18. Unajichukuliaje hilo kwako na unamwona atafika wapi?
Mpira sasa hivi umebadilika. Unaona? Sasa wewe unaonekana bado uendani na mabadiliko ya mpira. Wewe bado una mpira ule tuliochezaga sisi. Mfungaji mpaka awe striker. Mo Salah anacheza namba ngapi Liverpool? Anatokea wapi?
Ni kati ya washambuliaji watatu.
Anatokea wapi? Basi mpira sasa hivi ndio washambuliaji. Wale pale ndio washambuliaji. Hakuna huyu wakati huyu nini, yani mpango ndio unakwenda vile. Kwa hiyo mpira kila siku unavyokwenda unakuja kubadilika.
Mwalimu, labda utuambie siri ya kuanganisha wachezaji ambao wanaonekana labda wamepotea kwenye mpira, mfano Juma Johnson, David Luhende.